Unajua mimi na marafiki wengi, brother Nasa mwenyewe unaelewa, lakini nilifikiria ili jambo langu au malengo.
Oh, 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 na na na, oh, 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 mama, mama,
Moyo unahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha.
moyo unahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha.
Sio mimi, hii namba nyingine. Nitakuchafua siku hii moja.
Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha.
Masala kijinga jinga kipumbavu asiokuwa na akili katika familia yangu sipendi. Wewe msungu hujafundwa eh?
Umezimika moto, umeacha jivu, tuliyopanga usije sahau. Najua nakupenda nawe unanipenda, moyo umeupa unyonge.
Wewe. Anapita hapa hapa.
Wangejali hisia, bali pesa na mila, wasingefanya nikose furaha.
Nimesikia umewekwa ndani na kuondoka kuolewa, vipi kuhusu Roma?
Ila msikize baba, nenda kaolewe mama, ila ujue sitokusahau. Kagenda,
Siku zote kila changamoto unayoiona inakukabili katika maisha, basi ujue mbeleni inaenda kukufanya uwe bora zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kagenda, kagenda, kaolewe mababy. Kagenda, kagenda,
Mi msungo?
Eh, we msungu.
Kwa hiyo umeamua kunitukana?
kagenda. I love you my baby boo. Ah,
Mama, wewe unasikiza sana watu, hivyo kusikiza hata ni mwanao. Dada hajawahi kutoka, siku zote yuko ndani.
shida na matatizo na wangu fukara
Sasa wewe hiki kijumba hiki kijumba hiki.
ndizo
Kijumba gani sasa cha kuja kukaa mtoto wangu?
zilizofanya nikukose mama. Nitakupenda, nitakukumbuka bali unaenda kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka milele bali unaenda baby, oh kagenda.
Karibu. Karibu.
Ushazoea maisha kujihudumia mwenyewe.
Ndio maana nikasema karibu. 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 Basi Nasa, kama nilivyokuelekeza mwanzo na napenda tena nirudie kwamba unajua mimi maisha haya ya kukaa peke yangu nyumba kubwa kama hii hapa kwa sasa hivi nimechoka kusema. Kwa hiyo kama rafiki yangu nataka unitafutie msichana au mwenzangu hapa, nahitaji nioe. Haya maisha mimi sasa hivi nimeyachoka ya kukaa mimi peke yangu hapa, nyumba kubwa lote kama hiyo. Alafu unajua mimi na safari zangu nikiondokaga nyumba naiacha peke yake. Kwa mazingira muda mwingine napoyakuta hapa sio mazuri. Mazingira nakuta machafu. Ndani kuchafu. Mimi mtoto wa kiume kufua kwenyewe unajua mazingira yake hivyo hapo. Kufanya usafi ni hivyo kwa shida sana. Kwa ningekuomba rafiki yangu, ningekuomba tena nazungumza tena, unitafutie mchumba.
Sasa unaponiambia mwanamke mtulivu, ina maana unamaanisha kwamba mimi ndio nikutafutie au? Ina maana umeshindwa hata mwanamke yoyote hajakuvutia. Aya, okay, achana na hapo ofisini kwako. Njiani tu wakati unatembea au unaenda sokoni labda kununua vitu labda kwa niaba hapa nyumbani, kuja kukutana na mwanamke yoyote ambaye amekuvutia. Unanipa jukumu kubwa ambalo ni ngumu kulitekeleza.
Unajua Nasa, hujaelewa kitu. Shida pale ofisini au pale napoishi kwamba wasichana wale pale. Ndio maana nikaamua kukuita wewe brother, tumetoka mbali. Unanisaidia vipi ndugu yako?
Duli. Unahitaji mwanamke mtulivu. Je, wewe mwenyewe ni mtulivu?
Masuala ya ujana kwa sasa hivi wanawake ni wengi, lakini nikishampata mwenzangu, kwa sababu nishaliamua mimi mwenyewe, tatulia.
Kwa sababu unajua unapozungumzia swala la ndoa unaweza ukazungumzia kama ni kitu cha kawaida sana. Sawa.
Unapoamua kuchukua maamuzi ya kuoa, uhakikishe kila upumbavu ambao ulikuwa unafanya huko mwanzo, hakikisha unaachana nao.
Nakuelewa.
Hakuna kitu kinaumiza sana katika hii dunia kama mapenzi. Leo hii unaweza ukachukua mtoto wa mtu ukamweka hapa ndani, alafu mwisho wa siku ule ushenzi wako kwa unaendelea nao. Licha ya kuifurahia ndoa yake, akajikuta anaingia kwenye dimbwi la moto na akajutia kwa nini aliolewa na wewe. Kwenye swala la kukutafutia mwanamke ni mara chache sana huwa vitu kama hivi vinafanyika. Kwa sababu unaweza kutafutia mwanamke leo hii alafu mwisho wa siku ambaye ni mwanamke gani bwana umenitafutia sijui nani, mimi ningekushauri tu tafute wewe mwenyewe.
Wanawake wa huko asilimia nyingi wanadada wana heshima sana. Alafu mimi nahitaji mwanamke ambaye mtulivu, mwenye uelewa. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, ngoja nikufuate rafiki yangu, nikueleze shida zangu, unaweza ukanisaidia.
Mimi na wewe tumetoka mbali sana, vitu vingi tumesaidiana. Labda tu cha kukutia moyo au cha kukujibu. Kesho na safari ya kwenda kijijini.
Yeah.
Nakumbuka kuna mzee pale ana watoto wawili wa kike na binti ambao na yeye wacha nifike kijijini alafu na mimi kila kitu kitakaa sawa.
Ah, okay sawa.
Yeah.
Hapo hivyo ni vizuri sana, lakini hilo swala nilikwambia, hebu ende ukifika kule kijijini basi fanyia kweli, kwa sababu mimi nina shida kweli. Si unajua mimi na safari siku karibuni nataka niondoke hapa. Kwa hiyo fanya hili jambo muhimu sana.
Sawa, lakini ninachokusihi ni bora ukosee njia, unaweza ukarudi nyuma ukaanza tena safari, lakini kukosea kumpenda mtu au kukosea kuoa mwanamke ambaye sio sahihi. Lakini pia uhakikishe, naamini kabisa hii ndio ndoa yako ya kwanza. Ndoa usichukulie ni kama mahusiano ya kawaida. Unapoingia kwenye ndoa hakikisha kila, yaani kama kuna ujinga ambao ulikuwa unafanya huko mwanzo unaachana nao. Naongea hivyo kwa sababu inawezekana kule na kuenda nikakubaliwa na mwisho wa siku ukaja, utakapokuja kumtesa mtoto wa watu, mimi ndio utaonekana ndio mkosaji, alafu mimi ndio nitakayebeba jukumu kubwa sana kule mzee. Na kuomba sana ndugu, kama mipango itakaa sawa, fuate misingi ya ndoa.
Safi, naona umependeza mjini mtakata. Hey.
Au ushaanza utani wako. Mimi nikajua labda umeshaacha.
Kweli. Ah, naona mjini kweli ya kudanganya. Mm.
Nashukuru tunaishi kwa amani.
Ehe. Vipi lakini maisha?
Tupo, Mwenyezi Mungu anabariki.
Mm. We, hata mimi najua naona kabisa Mwenyezi Mungu kabariki.
Eh, sasa
Maana sio kupendeza huko.
asante.
Karibu.
Ah, asante. Sasa mama,
Mm.
unaponiona sijafika hata nyumbani.
Kweli mkubwa kule.
Yaani nimeshuka tu pale kwenye gari nikasema wacha nipitie pale ndipo niende nyumbani.
Eh, sawa.
Na lengo kubwa
Mm.
kilichonileta hapa, mi pale kule mjini na rafiki yangu ambaye kwa sasa tunaishi kama wanandugu, la kwake la kwangu, la kwangu la kwake yeye.
Mm. Mm.
Yule rafiki yangu hana mke.
Rafiki yako eh?
Kwa hiyo akaniambia bwana, mimi naomba nitafutie mwanamke, nataka nioe.
Mm.
Sasa nikatafakari kwa kule mjini nikasema "Hapana, wacha niende kijijini." Na huku kijijini hakuna sehemu nyingine ambapo nimeapply na nimeona mabinti ambaye kwamba amelelewa vizuri ni hapa kwako. Katika wale mabinti wawili wale, kuna yule binti mkubwa yule, ningeomba yule ndiye awe mke wake.
Mm.
Kwa hiyo nikasema siwezi nikafika nyumbani moja moja nije moja kwa moja hapa ili niweze kuwaelekeza hicho kitu. Kwa mama, mimi nilikuwa naomba sana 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 muipokee hii bahati, kwa sababu huyo kijana maisha yake si haba.
Sawa. Mm.
Unielewa naposema si haba?
Nakuelewa vizuri tu.
Kama vichenji vichenji tu hivi vipo.
Eh, we.
Ah,
Hiyo ndo habari ya mjini habari.
Kwa hiyo Nikasema hii bahati niilete hapa. Kwa hiyo mama, mimi naomba tu muipokee hii bahati, muweze kukubali hili swala, ikiwezekana niweze kuja kuleta posa.
Kwa hiyo huyo mtu mwenyewe ni kijana tu.
Tusiandikie mate hali ya kuwa wino upo. Kijana yeye ni huyu hapa huyu.
Simu zenu za mjini za kufanya hivi hizi. Ndo huyu.
Ndo huyo. Yaani maisha yake ni mazuri. Sio kusema labda eti kusema labda sijui ya kubangaiza bangaiza.
Kweli. Kweli na mafuta. Namuona kabisa kwamba huyu kijana
Yeah.
maisha yapo. Kweli.
Basi ndio hivyo mama. Mimi nakuomba sana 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 muipokee bahati. Kwa sababu naamini sasa hivi faini itakuwa undugu utakuwa mkubwa zaidi.
Hilo jambo zuri na umefanya vizuri sana. Maana kitu kizuri kula na ndugu yako. Mimi kwa upande wangu sina kipingamizi hata kidogo. Hata kidogo sina. Sababu Mungu kauliza kwamba mtoto wa kike akishakuwa aolewe, mtoto wa kiume akishakuwa aoe. Hilo jambo zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sasa hapa mzee mzima hapa hayupo. Baba mwenye nyumba huyu hayupo.
Ndio.
Nimekuta mimi mama yake. Mzazi wa kiume kazini mihangaiko. Akikaa nyumbani tutakula nini? Hapa kijijini najua mna kazi.
Maisha kijijini tena kulima, kulima na nini.
Ehe. Akija mimi nitampa ujumbe. Na imani kwamba mume wangu kipingamizi na hilo hana. Hana. Na sisi hapa kijijini tuna mila zetu. Na kila kabila na wawe na mila zao. Sisi mila zetu kwamba mtoto wa kike akishapata mchumba kama hivyo lazima awekwe ndani, afundwe au afunzwe jinsi ya kuishi na nani? Na mume. Na majirani, kuna wakwe huko, kuna mawifi, lazima afundishwe. Anakaa ndani kabla siku kama 28 hivi ndani. Na wewe hizo siku hizo 28 majibu yako uje kuchukua, au si posa uje kuleta siku 28.
Kweli mama.
Mimi najua mume wangu hawezi kukataa.
Nitashukuru sana. Tena nitafurahi sana sana sana.
Au kuna tofauti hapo, tofauti yote hapo umeiona?
Hamna tofauti yoyote ile bana.
Hakuna.
Na ndio maana nikasema siwezi nikafika nyumbani mpaka nifike hapa pale.
Basi umefanya vizuri sana. Yaani hapa mtaani sasa.
Na
Mungu naomba liwe kweli swala, Mungu ajalie.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Mwanangu wa kwanza ndo nakanaozeshe. Hey.
Basi ndio hivyo mama.
Nashukuru.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya, msalimie baba akirudi.
Haina shida.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Hivi unajua mimi nawe tuko vipi? Na unavyoniambia taarifa kama hizo, unajua mimi najisikiaje? Mimi naumia kwa sababu nakupenda, na haiwezekani unakuja tu alafu unaniambia taarifa kama hizo, moyo unakuwa unaniuma, naumia, nakupenda.
Najua sana jinsi unavyoumia, kwa sababu hata mwenyewe nahisi hayo maumivu unayohisi wewe, lakini nitafanya nini sasa mpenzi wangu? Mamangu ndo kaamua, familia yangu yote imenichagulia huyo mwanaume aje kunioa. Mwanaume huyo simjui, sifahamiani naye, anataka kutoa posa na anataka kunioa, angali hata hatujuani. Mimi nitafanya nini mpenzi wangu?
Lakini kwa nini wazazi wako wanaamini hizo mila za zamani zilizopita? Na labda nikuulize tu swali moja, ni wazazi wangapi wamechagulia wanaume kwenye hapa kijijini kwetu, yani kuchaguliwa mwanaume kutoka mjini na akaja kuoa hapa? Ni wangapi wamefanya hilo jambo?
Kiukweli mpenzi wangu ni hamna, labda sijui kama ni familia yangu ndio inataka iwe familia ya kwanza katika kijiji hichi kumtafutia binti au mchumba.
Sijui historia hiyo kwa nini wanataka kuijenga. Yaani sielewi kabisa mpenzi wangu. Ila amini tu mimi nakupenda, niko na wewe na siwezi kuolewa na huyo mtu ambaye wamenitafutia wao.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Huu sio kwa ujanja wangu mimi mwenyewe. Na wala usifikirie nimebuni tu, lakini moyo ndo unaofanya. Mimi nakupenda. Na hilo natambua, tumeweka malengo makubwa sana mimi na wewe.
Itakuwaje? Kwa sababu
We dada.
Mambo vipi shemeji?
Hivi wewe si ndio unatarajiwa kutolewa posa wewe? Afu unakuja huku kichakani na huyu kijana unafanya nini? Haya wanakijiji wakapita hapa, wakakuona umekaa hapa. Wataenda kumwambia nini mama? Mdogo wangu, toka nikae hapa hakuna mwanakijiji yote alopita. Ndio kwanza wewe umepita hapa. Kwa hizi taarifa zikipita kwa wao, zikifika kwa wao wanakijiji, nitajua wewe ndio ulizozipeleka. Mimi hao wanakijiji sitawaambia, ila mama lazima nitamwambia. Mdogo wangu, huyo mama ndio sitaki ajue kabisa kabisa kuhusu swala hili. Nakuomba, yaani nakuomba, nipo chini ya miguu yako mdogo wangu. Usije ukamwambia mama. Nakuomba. Subira mdogo wangu. Subira. Subira. Lama, ataenda kunisemea yule. Ataenda kunisemea.
Oh, oh, mama, mama.
Mbona cheka cheka vipi?
Basi nafurahi mama unataka kupika.
Mimi nawasha tu mkaa, nawasha moto mnapika wenyewe.
Kwa hiyo mama, mimi kurudi kwangu mapema ndio nilikuwa nipike.
Mnapika je? Mimi nawasheni moto tu hapa.
Mama, hapo na bonge la ubuyu.
Hey. Hey, wanangu mimi tena hapo. Wa ubuyu huo wa Zanzibar, Unguja, wa Pemba.
Yaani huo ubuyu hauko Zanzibar. Hauko huko Unguja wala Pemba. Na sielewi hata uko wapi.
Vipi utamu mwanangu?
Yaani leo.
Malizia basi na wewe leo nipo tamu na malizia.
Basi leo upike mimi nile.
Wewe umesema una ubuyu. Nipe ubuyu.
Mama na si ndio hivyo hivyo tu, washa moto pika ugali na kula. Mimi nishachoka sasa. Eh, mama.
Dash vipi? Baba.
Nipo ndani mama.
Haya.
Mimi nasemaje mama? Mama, sio hivyo hivyo tu, pika mimi naenda ndani na dada.
Wewe ndio umeishia hapo. Mtapika nyinyi leo.
Oh, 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 na na na. Oh, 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 mama, mama. Oh,
Rama.
Oh, oh, na na na.
Rama.
Dada.
Vipi tena? Mbona kama uko sawa?
Niko sawa tu dada. Usijali.
Hivi tangu unakuwa mpaka hapo ulipofikia umri huo uliokuwa nao, mimi dada yako, eh? Unaweza ukanidanganya kweli? Hmm? Hivi unafahamu kama mimi nakufahamu vizuri kushinda mwenyewe unavyojifahamu? Una shida gani? Mbona sikuelewi?
Lakini dada, si nimekwambia mimi niko sawa tu. Rafiki yako ndo anafanya mpaka nakosa furaha.
Wifi yangu huyo ndo mjua mimi au kuna mwingine?
Kagende alinifuata na akaniambia ametafutiwa mchumba na wazazi wake. Hivyo anatarajia atolewe barua na ikiwezekana aolewe kabisa. Hicho ndo kinaninyima furaha dada yangu. Na natambua wazi kuwa Kagende mimi nampenda, ndio chaguo langu. Tumeweka malengo mengi tena ni makubwa. Ndo basi.
Sasa mdogo wangu, Hivi unajua unapoumia wewe ukiwa huko sawa na hata mimi dada yako pia unaniumiza moyo wangu. Mimi nimeshazoea Rama kukuona wewe kila wakati una furaha, eh? Mimi nimeshazoea kutoka hapa ukija hapa unakuwa una amani, eh? Sasa unakuja uko tofauti ndugu yangu. Kisa mapenzi kaka kweli? Nisikilize nikwambie. Tena naomba nisikilize kwa makini sana, utanifanya niwe mkali sasa. Utanifanya niwe mkali juu ya hilo. Katika maisha Rama mdogo wangu, kila changamoto unayoiona inakukabili, basi huenda mbele inakufanya uwe bora zaidi. Sijui unanielewa vizuri? Hii mitihani unayopitia huenda ikawa Mwenyezi Mungu kuna heri yako anakuletea. Pengine hiyo sio riziki yako kakaangu, eh? Mungu atakupa kilicho riziki yako.
Dada, wewe unatambua wazi mimi Kagenda kwa nampenda. Na yeye ndo furaha ya moyo wangu. Mimi siwezi bila yeye dada.
Sawa, mimi nafahamu na najua mapenzi yanauma kiasi gani, ila mimi naomba uwe katika hali ya kawaida kama nilivyokuambia kwamba kila changamoto inayokukabili huenda mbeleni inakufanya uwe bora zaidi. Mungu atakupa kilicho riziki yako, eh? Mimi naenda kuletea chakula, naomba ule.
Hapana dada, mimi sijisikii kula.
Rama, kula chakula mdogo wangu. Nisikilize nikwambie. Hayo mapenzi unayoona wewe ni bora zaidi kwako kushinda kula. Elewa kwamba chakula ndio kila kitu kwenye mwili wa binadamu. Na laiti kama utakikosa chakula, sidhani kama mapenzi unayotakayo utayapata au utayafaidi kama unavyotaka wewe. Tuache kula huko mapenzi, mapenzi nani sijui. Kagenda kagenda. Naende moja kwa moja kurudi. Kwa ndugu yangu hana raha, eh? Kaja anakwambia kakasirika, anakwambia hana hata tabasamu usoni akiulizwa nani nani Kagenda, Kagenda hiyo Kagenda ya nini? Ah. Chakula chenyewe kimeisha. Kungoja tangu saa hizo kuja kuja ni chakula nimeuza bakia makoko. Subiri ndugu yangu, chakula mapema unakuja unakula na aji. Ah. Bakie mikoko utakula hivyo. Chakula hicho, naomba ule chakula.
Sawa dada, nitakula.
Rama, mbona ule una shida gani we mtoto wewe?
Dada, nitakula.
Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha. Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika moto, umeacha jivu, tuliopanga usije sahau.
Haujamaliza?
Namalizia mama.
Unajua fika kwamba unakafanya kosa, lakini kama kwamba masuala hayo mwana mwenzangu kama haupo pamoja na mimi, yaani haupo sawa, afu unipe jibu kamili, yaani nakuona kama uko tofauti tofauti. Shida ni nini? Wakati jambo la heri mwanangu, eh? Mwanaume tajiri amtokea mjini mwanangu, uone kwa ndio furaha kwetu sisi, eh? Au mamako maskini na wagana nao mwenye tuishi maisha mazuri, eh? Mwanangu utakuwa unakuja kumtembelea, gari yako mpakia pale na mmeo umekuja, mletea sukari, mchele, maharage. Mwanangu, uone kama tunaishi maisha tofauti na wengine kijijini hapa.
Mama, mimi sitaki kuolewa na mkaka wa mjini.
Mwanangu, nimekuta mara hizi mbili. Hii dunia na dunia duara. Mwanangu, watu wanazaliwa kwanza, yaani ile ng'aa mpaka anazeeka. Hata njoo tukae hapa tuchimbe ugali hapati. Anaenda kwa waganga, anataka kuolewa, lakini haolewi. Leo mwanangu, bahati ndio wewe. Watoto wasichana kibao wa kijijini wapo tena wazuri kuzidi wewe. Mbona hawajaenda hawajatakiwa wao kutakiwa wewe? Mwanangu, hii bahati unachezea. Mwanaume ana hela.
Mwanaume tajiri.
Kwa sababu mama, mimi na mpenzi wangu ambaye tumepanga mipango mingi mama. Tunapendana sana, tumepanga mengi.
Ngoja kupendana wewe. Mapenzi unajua wewe. Hayo huyo chizi wenyewe nani? Nakuuliza mtu wenyewe nani?
Lama mama.
Hivi una akili mama? Wewe mzima nakuuliza umerogwa? Lama. Lama wewe unamjua mimi au Lama mwingine?
Lama wewe.
Unamjua mimi? Wewe atakupa nini yule pale?
Mama tunapenda.
Wewe, usinijibu tunapendana, usinijibu masuala kijinga jinga, umesikia?
Tunapenda.
Ana wewe kelele. Mapenzi unajua?
Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha, shida sio uvumilivu, ila nikikumi.
Ehe. Bora nimekuta mwana Isaya sijui vibaya. Maana njaa zimekuzidi kuanza kichwani mpaka masikioni mpaka puani. Mwambie mdogo wako aachane na mwanangu. Sipendi, mwambie akome, akome na akomae kama alivyokuwa mazao mamake kulinyonya. Umesikia?
Maliza.
Nimeweka kituo.
Nakuuliza umemaliza?
Nimeweka kituo.
Sasa naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana Kinyamsese wewe. Upo? Swala la kumwambia mdogo wangu akome kama alivyokoma kwenye ziwa la mama yake leo mwanzo na mwisho, tena koma mara moja. Upo? Hizo ni shida zako wewe na mtoto wako, sio shida za mdogo wangu. Alafu jengine imekuwa mwanangu mwanangu, mtoto wako kawa Zuchu, kawa Hamisa Mobetto, ana hazi ya kutembea na mdogo wangu. Wee, tena koma mara moja.
Kagenda. Vipi, mbona unalia?
Ama, nimejaribu kujitahidi kweli kupambania mapenzi yetu, lakini naona nashindwa mimi Mai. Nashindwa mpenzi wangu.
Unamaanisha nini?
Mai, kuhusu lile jambo letu nimemwambia mama. Mai mama kakataa. Mai mama kasema hataki kutuona tukiwa wote. Mai kasema mama hataki tuwe wapenzi na wala hataki unioe mpenzi wangu.
Ina maana mama hataki mimi na wewe tuwe wapenzi?
Kakataa. Tena mamangu hataki hata kusikia jina lako yani. Lama Naumia mai, wewe unachagulia yule kijana wa mjini, mimi ndo nije kuolewa naye, lakini mimi simtaki. Mai, moyo wangu tupo kwako. Kwako Lama. Hebu nisaidie. Nisaidie. Lama, mimi nakupenda. Lama, isitoshe hapa nilipo nimetoroka nyumbani, wanataka waniweke mwali ndani Lama. Nikikaa ndani hatuwezi kuonana tena Lama wangu, hatuwezi mpenzi wangu, hatuwezi Lama, Lama hatuwezi, hatuwezi babangu. Lama sijui atanifanyaje, mimi sijui nifanye nini mai. Lama mimi naondoka hapo nilipo, nimetoroka. Walikuwa washaanza harakati zao za kuniweka ndani, nimetoroka mpenzi wangu. Hapo saizi sikutu wananitafuta. Mai, mimi sijui nitafanya nini Lama wangu. Nakupenda, nakupenda Lama, nakupenda mpenzi wangu Lama, mimi naondoka,
Nakupenda pia Kagenda.
naondoka Lama wangu. Lama, mimi naenda, mimi naondoka, mimi naondoka Lama, naondoka, naondoka Lama wangu, mimi naenda.
Shida na matatizo na wangu fukara ndizo zilizofanya nikukose mama. Nitakupenda, nitakukumbuka, bali unaenda Kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh Kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka, bali unaenda Kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh Kagenda.
Wewe kijana kwa mtambo kule, sikiliza kwambie. Mwanangu sijamdharau mwana mdogo wako. Mwanangu ni mzako mwanaume tajiri, asokuwa alikuwa na pesa. Mwanangu anataka mwanaume mwenye hadhi zake, sio mdogo wako. Wewe pua limenyoka kama Msomali aliozeka zamani.
Yeah!
Umesikia kwambie?
Bado hujasema bado.
Sikiliza, sikiliza. Nyinyi kwanza familia yenu nzima, mpaka makaburi ya kwenu yote hamna hadhi ya kumuoa mwanangu. Hamna hili, hamna lile. Njaa zimewazidi, pangu pakavu tia mchuzi. Nyinyi uji nyinyi mnashinda kwanza asubuhi mpaka jioni. Mwanangu mashara anaweza. Mwanangu shaanza kula vitu vizuri. Sawa eh? Mwanangu sije kumzeesha. Maana wewe dada mzeeka sikuelewi yuko una miaka mingapi?
Bado hujasema bibi wewe. Na mpaka useme safari hii. Upo kama nilivyokuambia, mwanao sio Zuchu wala sio Hamisa Mobetto. Alafu hana hadhi ya kuolewa na mdogo wangu. Upo
Hey! Unanichekesha ujue.
tena ukome habari za kututishia maisha nani familia yetu. Alafu ukianza kutangazia umaskini kwenye kijiji hichi, hivi wakiambia maskini watoke, mimi na wewe nani mwenye hadhi ya kutangaza umaskini? Umaridadi wangu uficha umaskini bibi, upo? Nina hadhi ya umaskini?
Mama gani? Sasa nakwambia kitu kimoja. Mwanangu sawa, mwanangu sawa mikonda kwa njia sawa. Mwache sasa, mwacheni. Si mwanangu mimi mwacheni, nang'ang'ania wa nini mna kumtafuta nyama?
Nani mwenye shida naye? Nani mwenye shida naye?
Mdogo wako.
Wa nini?
Na sasa pia namtaka wewe wifi yake.
Kawa Zuchu, kawa Hamisa Mobeto.
Sikiza kwambie, niza kwa makini. Usijifanye unaongea sana, mimi naongea kushinda wewe, umesikia eh? Sipendi. Sasa mwambie mdogo wako vipi nitachomfanyia. Hata usahau katika maisha yake. We.
Usitutishe bibi wewe. Sawa? Kidole na jicho. Mwana huyo amekuwa Zuchu au amekuwa Mobeto.
Sikiliza. Sipendi.
Kwenda kule kwanza hana hadhi ya kuwa na mdogo wangu.
Mkome, wangalie kwanza.
Ushike adabu yako usitamie mimi nikome.
Njaa zimewazidi tu, nenda zako mbele kule.
Shenzi kabisa. Tena wewe nakutamani. Hey.
Mrembo kama mchawi, nimemweka kama njiwa.
Jifanya wape. Tena tafuta familia ya kuchezea sasa na mdogo wangu awe salama nakwambia.
Mkome.
Lolote utakalomkuta na mimi tafuta mdogo wangu utakalomkuta.
Maskini wakubwa ni. Na mtaona mwaka huu.
Ole wenu, ole wako mdogo wangu akose mchumba.
Na mtaona mwaka huu. Na nishaongea. Ulale kizembe nyie.
Na mdogo wangu ataoa tena mwanamke mwingine tena je harusi kubwa.
Mama yangu, hey! Ziki moja.
Tena mtacheza siku hiyo mpaka ushangae.
Mama mangalia kwanza mpaka tamikanye. Mkome.
Mwangalie kwanza. Sura kama
Oh, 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 na na na, oh, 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 mama, mama, mm, mm. Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha, shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha.
Unajua kitu mpenzi wangu? Ndio unajua mimi nikiwa na wewe na enjoy. Kiufupi nisema tunajisikia faraja sana. Na ndio maana sitamani hata uende mbali na mimi.
Umezimika moto, umeacha jivu, tuliyopanga usije sahau.
Nafurahi sana. Okay, ngoja nikuimbie maana hapo kidogo umenipandisha pandisha midadi.
Mi maisha yangu kama ngedere, naishi kudandadanda, dele ugali mboga tembere, sijui ladha ya nyama, ila mi ni mwanadamu mwenye moyo unaojitambua. Usijezani sanamu kwamba nkiumizwa siwezi kuugua, siwezi kuonga magari, kipato changu kidogo, laifu yangu ya hatari, nashindiaga miogo, yaniumiza yangu hali ya kuzaga kila chocho, huku kimomba Jalali anitoe kwenye msoto.
Ah, sasa hapo wewe ndo unakosea. Yaani mimi nikikuimbia tu na hisia zinaenda mbali, natamani nilie kweli. Ndio ni
Najua nakupenda nawe unanipenda, moyo umeupa unyonge, wangejali hisia walipe sana mila, wasingefanya nikose furaha. Ila msikize baba, nenda kaolewe mama, ila ujue sitokusahau.
Baby, nalalamika sana.
Ah, sasa unaimbiwa alafu tena unakuwa na huzuni. Ndio mimi nataka niimbe ili ufurahi. Kwa unapokuwa unaimba alafu unaumia kama hivyo unakuwa sio vizuri.
Baby, yani ukiimba na hiyo sauti yako, yani mimi naingia, yani mpaka naumia, afu na hivyo unavyolalamika.
Nalalamika. Sasa ngoja nikuimbie wimbo mwingine ambao sijalalamika.
Kweli? Niambie.
Tena shilingi kwa shimo, ukichezea ndo basi, umasikini kipimo, kwenye mapenzi ya dhati, kwenye uongo mimi simo. Tena ishatakasa nafsi, mimi nakupenda vilivyo, naomba usiwape nafasi, maana watakudanganya kwa punje za mtama, wape changama. Na mimi na moyo wa kike, si unajua nakupenda sana.
Mpenzi.
Baby, na inalia pia.
Sasa ndo nini sasa? Hmm?
Inaona lalamika.
Angalia, geuka niangalie. Kidogo.
Mimi naona aibu.
Baby bana, kiukweli nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda.
Kagenda, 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 kaolewe my baby. Kagenda, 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 I love you my baby boo. Ah. Shida na matatizo na wangu fukara, ndizo zilizofanya nikukose mama. Nitakupenda, nitakukumbuka bali unaenda Kagenda, nitakupenda, nitakukumbuka Ali unaenda baby, oh Kagenda.
Kimama hicho. Dada yuko wapi? Jamani. Ngoja tuchukue kuni tukapike chai mwanangu eh. Je, naumu mama? Rama. Unalia nini?
Kagenda dada.
Sasa maisha haya mpaka lini mdogo wangu lakini eh? Wewe kila siku ukienda ukirudi huna raha Kagenda. Eh? Ukienda ukirudi huna raha Kagenda ni nani? Hmm? Kwani unataka kuniambia wanawake wa maisha kwenye hii dunia ndugu yangu? Hmm? Hivi unataka kuniambia vile alivyonichamba mimi kule barabarani na hata wewe pia amekufuata?
Na maana Mama Kagenda alikufuata na wewe?
Mimi na Mama Kagenda tumetoka kuchambana vibaya sana. Nusu ya kutukanana kule barabarani. Eh? Sasa na unarudi unalia, na maana katoka kwangu kaja kwako mdogo wangu.
Tunakuelekea naweza nikaiweka familia yangu kwenye matatizo makubwa sana.
Shida na matatizo.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Siku zote mapenzi huwa yanasababisha matatizo. Ninachokihitaji mimi kuanzia sasa, naomba uachane na familia ya kina Kagenda. Kaa mbali na Kagenda, ndipo matatizo yatatuepuka. Sisi ni maskini ndugu yangu eh? Sisi na wakina Kagenda ni familia tofauti. Kwa nini usikii ndugu yangu? Kinachotusumbua sisi ni umaskini kakaangu.
Na wangu fukara ndizo zilizofanya nikukose mama.
Dada Naweza nikakaa naye mbali, lakini sio kwa urahisi, itakuwa ni ngumu.
Naomba nisikilize. Kila siku maneno hayo huwa nayarudia pale ninapokuwa naongea na wewe. Hmm? Nimeshakwambia mdogo wangu, siku zote kila changamoto unayoiona inakukabili katika maisha, basi ujue mbeleni inaenda kukufanya uwe bora zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hmm? Kisicho riziki hakiliki mdogo wangu. Mungu atakupa kilicho riziki yako.
Nitakupenda, nitakukumbuka.
Mimi naingia ndani kwenda kupika chai, sitaki kusikia wala sitaki kukuona katika hali hiyo uliokuwa nayo.
Kagenda, nitakupenda, nitakukumbuka milele pali unaenda baby, oh Kagenda.
We mama Kagenda, Mama Kagenda, ina maana hujaiona tu hiyo kofia?
Eh,
Nipe bwana, nachelewa mwenzako mimi.
naleta kwa sijaiona. Na maana kuletee.
Lete vyote, nataka nitoke hapa. Wewe unaona muda wote muda wa kukaa hapa, huu muda wa kuhangaika bwana.
Mume wangu kutoka unaenda wapi? Una haraka na yeye, mimi nataka niongee na wewe ujue. Hiyo kofia yenyewe nayo ikaa ungo.
Unataka ongee na mimi lipi tena?
Eh. Kuna mambo yametokea hapa nyumbani.
Eh.
Mm.
Haya.
Mume wangu, kuna habari njema imekuja.
Wewe usiniambie.
Tena habari nzuri.
Nyumba hiyo, nyumba hiyo mke wangu, nyumba. Vipi?
Yaani wewe
Kuna mtu katokea tena anataka anunue nyumba yetu?
Hii sisi tutaishi wapi?
Mke wangu nawe usiwe mjinga wa kupindukia bwana wewe. Wandengereko sio tunasema wenga wabana nongeloge. Mke wangu, nyumba hii tukiuza hapa tena hatukai. Tunaenda kukaa huko bichi huko, tunajenga jumba letu, bonge la jumba, na mwanangu Kagenda hapa, mke wangu hapa. Mfano kama inatokea bahati nzuri, tunatembelea matako gari.
Hii mke wangu.
Mume wangu watu wa mjini wanakupiga.
Nani?
Hey, watu wa mjini sio wanapiga hao. Kwa hiyo mume wangu useme kwamba nyumba yetu itakuwa na TV kubwa.
Wewe unasema umeme? Yaani mimi niweke kiumeme tu? Naweka umeme, naweka TV lile futi ngapi sijui lile wao watu wa mjini wanafanyaga sijui futi ngapi lile.
Kwa maana mtu mzima mzima.
Alafu sasa siweki zile feni la kukata shingo. Naweka kuna kifeni fulani hivi kinafanya alafu uone kinachozunguka. Bwana usitaki kunichanganya bwana. Basi niambie basi
Sasa mume wangu sikiza kwambie. Habari iliyokujia hapa, mtoto wetu Kagenda ampata mchumba.
Cheleko cheleko cheleko. Wandengereko. Mwagabona.
Sasa mume wangu, sasa kikubwa tatizo zaidi ile kuja hapo sasa hapo katika sherehe hii, mwanao amekataa kuolewa.
Mke wangu, unachokiongea kinatoka moyoni alichokiongea yeye.
Nasema huyo mchumba, tulia mume wangu, sio na pressure, maana nilikuwa na pressure kama wewe. Nasema huyo mchumba mimi simuhitaji. Na sitaki hata kusikia masikioni mwangu kwamba eti kuna kitu mchumba.
Safi, sijui unaendeleaje. Karibu. Karibu.
Asante. Shemu, dada kaniagiza.
Kuagiza? Kakuagiza nini?
Akasema baadaye anaomba aonane na wewe.
Ah! Kwani inawezekana vipi ahitaji kuonana na mimi? Sema yuko ndani.
Mtu itawezekana vipi? Yeye ndo atakayejua. Ila mimi kaniambia tu nikuje kufikishia ujumbe.
Ni ngumu sana kuamini. Lakini kwa kuwa unaleta taarifa na kuamini, basi acha tu niamini. Ni wapi na saa ngapi?
Akasema itakuwa jioni na atafika hapo pa kwako. Oh.
Ah, sawa, asante kwa taarifa.
Ah, Shem, kazi njema.
Ah, asante. Karibu tena.
Asante.
Kama huyo mchumba kwani mnamtaka wewe mama wewe. Kwa hiyo mwanao kuna mimi swala kama hilo leo mimi.
Oh. Anataka kunipanda kichwani eh? Kagenda anataka kunipanda kichwani mimi, si ndio? Nisikize nikwambie. Huyo Kagenda yupo ndani hayupo?
Yuko ndani, sisi tunavyoongea anasikia.
Niambie, kinachomfanya yeye akatae kuolewa nini? Nini kinamfanya yeye akatae kuolewa?
Mimi nikaa naye kama mwanangu. Amesema hivi, yeye anampenda Lama.
Lama?
Lama huyo unamjua wewe?
Lama huyu fukara.
Maskini kabisa.
Huyu pangu pakavu. Mpumbavu nini huyu Kagenda? Kagenda akili hana.
Hata moja.
Hivi baada ya kukaa kutengeneza maisha yake, unatengeneza maisha na mtu fukara. Fukara atakupeleka wapi? Eh? Nisikize nikwambie. Nisije nikamfanya kitu kibaya mtoto wako. Mwambie abadilishe maamuzi. Na haiwezekani yule mpumbavu yule kilama, sijui kilama, sijui kilamso kidogodogo kije kiniharibie familia yangu.
Mume wangu, unaosema yote mimi nimemwambia. Nimekaa naye, nimemwambia mwanangu Kagende, msichana mzuri kama wewe, msichana una rangi ya mtume, eh? Hivi kweli Lama huyu ana nini? Lama hana mbele wala nyuma. Lama anashindia sio uji. Lama kwanza anatembea bila viatu, nguo zake chafu kama chizi. Wewe Lama unampenda kitu gani mwanangu? Mbona kunitaibu hapa mtaani? Hii riziki mtaa wote huu kijijini hamna msichana ambaye anapata mchumba kama wewe. Wengine mpaka wanafika kuzeeka, hajapata ndoa. Mwanangu, kwani unanidhalilisha? Mwanangu unanivua nguo. Kwa Lama gani unamtaka wewe? Eh? Yaani hanisikia sababu mimi ndio nilompenda huyo huyo. Mapenzi sijui sio pesa. Mapenzi sijui sio mali. Mapenzi moyo. Ana moyo gani? Yeye anajua kupendana na yule mtoto. Kwa nini?
Mimi ninachokizungumza mimi hapa sasa hivi Nilikuwa kweli nataka kwenda kwenye mizunguko yangu huko, lakini siendi, namfuata huko huko.
Tena
Tena ataenda kunitambua mimi nani. Asije akatafuta sumu zangu ziliko. Mimi nina sumu kali hapa kijijini, wote wananijua mke wangu. Nitakuja kumkata kata mpaka kiasi kwamba watu wote wanishangae.
Tena funua kabisa. Eshe na akome.
Na ndo nitamwambia atanijua mimi Tetele Tindwa au nani. Hawezi kunitania kwenye watoto wangu mimi.
Ile familia siipendi mimi, naichukia mume wangu ya familia.
Shenzi mmoja tu anataka kusababisha mimi nikose kuozesha mtoto wangu kwa sababu ya kwake. Hawezi kuniharibia mtoto wangu bwana.
Tena piga kabisa, garagaza. Simpendi kama
Pita wapi huku? Kiuni bwana.
Oh, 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 na, na, na.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba. Baba yako nani? Nani baba yako wewe? Mguu huu nimekuja kwa jambo moja tu. Sijui umenielewa vizuri. Kitendo cha kunigombanisha mimi na familia yangu iwe mwanzo na mwisho na ukome.
Lakini mimi mbona sina tatizo baba?
Lakini nini? Lakini nini? Una tatizo, una tatizo, una uhakika? Hivi wewe ulishamuona nani unalazimisha kitu ambacho sisi kama wazazi hatukitaki? Eh? Wewe hujui kama sisi wewe hatukutaki? Nisikilize. Naomba unisikilize vizuri. Kitendo unachokifanya kunigombanisha mimi na familia yangu kuhusu mtoto wangu iwe mwanzo na mwisho.
Hapana baba, sio mimi.
Ah, sio mimi. Sasa usije ukanisababisha hapa wanakijiji wanione kwamba mimi Tetele Tindwa nina matatizo, nimekufanya kitu kibaya, kumbe wewe ndio ulikuwa unaanza. Usije ukanitafsiri Tetele Tindwa, vijana wanasema mkati nenga ngani nikani neno kubwa kia hii kutumbwa leno. Kuanzia leo iwe mwanzo mwisho kumfuatilia mtoto wangu, iwe mwanzo mwisho kuifuatilia familia yangu. Nimekuja kukupa taarifa hiyo. Sitaki mahusiano na mtoto wangu, sitaki mahusiano na familia yangu. Kwa nini unataka kunilazimisha nifanye kitu ambacho mimi sikitaki? Wewe, nakwambia tena, nakwambia hapa kijijini wapo ambao wananitazama sasa kuona kwamba Tetele Tindwa kumbe mpumbavu. Yaani mwanangu mimi ashindwe kuolewa kwa sababu ya kwako wewe. Unijue, unijue, nitakuja kukusambaratisha. Alafu hapa wana kijiji waone kwamba Tetele Tindwa ana roho mbaya, wakati kumbe roho mbaya umeianza wewe. Tena ukome nogerogewe jana nge malango mtukutu mtu katili ndoya ndombele ukome wana ala mbavu. Wewe unavyofikiria mimi hapa kijijini kuchekwa mtoto wangu anakaa bila kuolewa, unaona la? Unaona la eh? Sasa wewe hiki kijumba hiki, hiki kijumba hiki. Kijumba gani sasa cha kuja kwa mtoto wangu? Ukome bwana. Wewe, wewe, wewe.
Wangejali hisia bali pesa na mila, wasingefanya nikose furaha. Ila msikize baba, nenda kaolewe mama, ila ujue sitokusahau. Kagenda, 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 kaolewe my baby. Kagenda, kagenda, kagenda. I love you my baby boo.
Moyo unahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha, shida sio uvumilivu, Ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika moto, umeacha jivu, tuliyopanga usije sahau.
Najua unanipenda na mimi nakupenda, naomba usiwe mnyonge.
Kagenda.
Lama.
Kagenda, Kagenda, Kagenda. I love you my baby boo.
Nakupenda pia Kagenda.
Nakupenda Lama wangu. Sawa. Sawa basi, nyamaza, nyamaza Lama wangu. Siasa. Kwenye nimetoroka, mama kaenda kudai vikoba vyake huko, mimi nimeamua kutoroka kuja kwako. Kwa hapa sasa ni siri ya kuongea, watu wanaweza wakapita wakaniona mimi, si unajua nimewekwa ndani. Kwa utende nyumbani kwako Lama. Unadhani nimekuwa nalia mpenzi wangu.
Oh, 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 na na na. Oh, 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 mama, mama. Oh, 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 na na na. Oh, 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 mama, mama. Oh, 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 na na na. Oh.
Ina maana ndo unaondoka?
Naondoka mpenzi wangu, maana hapo wenyewe tu nimetoroka. Mama ameenda kudai madeni yake, mimi nimeamua kuja hapa.
Lakini mpenzi wangu, mapenzi ya kujificha, tutaishi hivi mpaka lini? Na kwa nini inakuwa hivi?
Unajua nini mpenzi wangu, yaani ungejua jinsi yaani unavyoongea jinsi unavyoniuma, yaani hata usingeongea hivyo. Ila usijali, kila siku mama akiwa anatoka na mimi nitakuwa natoka na kuja.
Unaniahidi?
Nakuahidi.
Nakupenda pia.
Sawa basi, acha mimi niende, maana mama anaweza akarudi huko akawa hajanikuta.
Sawa, haina shida.
Haya, poa.
Kagenda, nakupenda.
Haya, mimi naenda. Ila nifika tu maana cha leo.
Nitakupenda, nitakukumbuka bali unaenda Kagenda, nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh Kagenda, nitakupenda, nitakukumbuka bali unaenda Kagenda, nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh Kagenda.
Nimesikia umewekwa ndani na kuolewa. Vipi kuhusu Lama?
Kwanza usinitoneshe kidonda ambacho ni kibichi. Yaani katika dunia hii hakuna mwanaume ninayempenda zaidi ya Lama peke yake.
Sasa hiyo ndoa inakuwaje? Sasa na huyo Lama wazazi wakija kujua.
Kwanza hiyo ndoa haitofanikiwa kwa sababu sitokubali kuolewa na mwanaume walionichagulia wao. Katika dunia hii mwenye haki ya kunioa ni Lama peke yake. Kwa hiyo siwezi kuolewa na mwanaume yoyote, hivyo hii ndoa haiwezi hata kufanikiwa.
Sasa lakini wazazi ndio washaamua hivyo, wewe kama nani upinge?
Naona bi story. Mnaongelea shughuli, mnaongelea nini au mbea?
Nashukuru mama yenu nyinyi. He. Ah, sasa nyinyi mchagua mboga hapo mgao mjisafishe.
Mama nashaanza.
Anza kaja mgeni uchafu sasa huu wasichana wazima.
Tunatoa.
Ah, sasa kija mtu kuniulizia mimi naenda kwenye madeni yangu.
Sasa mama, hapo sio sasa hivi unaanza kuhangaikia mwanao na mimi ikifika zamu yangu. Nini na wewe?
Huyu basi. Wanangu, mimi nahangaika kwa ajili yenu. Jua mvua ya kwangu kwa ajili yenu. Wanangu, hii shughuli tutakayoifanya. Mtaa mzima midomo tena naifunga. Kama unavyojua napenda mama shughuli.
Kana kwa.
Hapa songei sana, naomba uhai. Basi baadaye, basi mfagie hapa.
Mama, unarudi sasa hivi?
Basi kudeka huyu. Hey. Mwanangu nataka nikae unaona muda wote na nimsimisi, ndio hivyo?
Ndio mama.
Mimi naenda hivi. Yaani najua ninapokwenda. Kurudi sijui narudi saa ngapi. Ni saa 12, saa 1. Maana hizo nyumba nilizokopesha biashara ni nyingi. Na wengine pia wasumbufu. Wengine wanajificha ndani. Hawaonekani. Yaani kama dharura nitawahi kurudi. Dharura hakuna. Ingoma saa 1. Hapa kitu dadako atafanya. Mdogo wako atapika kila kitu. Sawa.
Haya, sawa mama.
Vipi nauza hivyo? Unataka unanimisi nione hapa nyumbani eh?
Hamna mama, hamna, nimekuuliza tu.
Basi baadaye mfagie asikute.
Haya mama.
Haya, tuko nayo.
Ah.
Hajasikia. Hajasikia, hajasikia.
Ah, angesikia angewaka.
Hayupo. Hataonekana.
Sasa sikieni. Ndugu zangu jamani, naombeni mnifichie siri. Yaani natoka mara moja, unajua mara moja. Yaani natoka mara moja. Narudi sasa hivi tena nitarudi, yaani nitawahi kurudi kabla mama hajarudi. Nawahi. Mara moja jamani, naomba. Mara moja.
Yaani wewe ukatoka tu afu mama ndo kasema labda kasahau kitu mundani karudi hajakukuta. Tunamjibu nini?
Wewe si unaona hapa mama nimemuuliza kaniambia anachelewa, wewe naye umeanza basi.
Haujui kama kuna kusahau eh?
Hamna. Ngojeni narudi sasa hivi jamani.
Dada wewe. Yaani utajua na wewe na wewe shoga yako.
Mimi narudi sasa hivi.
Lakini kumbuka utafutia matatizo.
Jamani narudi sasa hivi.
Lakini uchague mmoja kwa
Sio katuonyeshe sisi vitu vyako hapa.
Lakini usijifunze
Yaani sasa hivi
Dadako huyu anakinengenesha hivyo hivyo.
Shauri yake. Mzee siku ya siku mama akija kubwata, ai nataja yote.
Oh, oh, mama, mama.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Nakandaje kama utumbo.
Nilikuwa nafanya usafi jamani. Karibu.
Saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Ah, shughuli yangu nipitia madeni yangu.
Dadangu, naomba upitie kesho hela yako.
Umeanza eh?
Hapana, sio nimeanza.
Jana mnaambia leo jioni, na jioni imefika. Leo naanza mambo mengi na mambo mengine yamekuwa ngano na nini na mchele.
Kesho, yani kesho ukija pesa yako nakupa. Jioni, yani mida kama hii wewe njoo tu pesa yako nakupa.
Afu mbabaifu. Ndio hivyo?
Hapana.
Sasa nakwambia. Katika maisha yangu sitaki masiala. Mimi nafanya natembea mtaani na chocho na jua kali na malengo yangu nayafanya nyumbani kwangu na watoto wangu, sawa eh? Alafu na binti kama wewe mdogo nyumbani ananitegemea mimi. Wewe usinihangaishi. Kama una hela usichukue vitu vya watu, sawa eh?
Sawa. Ila samahani dadangu, naomba nikuulize kama utojali. Nakuomba tu.
Kutoka kwenye madeni, sasa kwenye maswali kama bungeni, haya uliza.
Hapana. Hivi nilisikia kuna mtoto wako umemweka ndani lakini sijajua ni mwanaume yupi ambaye umemweka.
Mtamu wenyewe Mbeya. Mwanangu mkubwa. Msaidie nini?
KAGENDA.
Sasa unauliza jibu.
Maana kuna muda tu kama hivyo ukiwa umekuja. Mwanao yani namuona naye anapita hapa. Yaani kitendo cha kutoka tu. Na yeye anapita yani njia hii tu.
Umtaa kweli wa Mbeya jamani.
Mwanangu yuko ndani. Haya, wewe toka zile nilisikia mwali yuko ndani anatoka nje.
Niamini, niamini mimi hapa. Yaani wewe kitendo cha kutoka tu na mwanao anapita. Yaani njia hii unayoona wewe, na yeye anapita hapa hapa. Wewe unatoka tu na yeye anapita hapa.
Wengi walisema kwamba lisemwalo lipo, kama lipo laja.
Kweli. Haya dadangu, karibu tena.
Karibu sana brother Nasa.
Poa, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa sasa nashukuru Mungu nimeenda salama, nimerudi salama.
Ndio.
Na kila kitu kimekaa sawa.
Yeah.
Wamenipa siku 28. Naamini kabisa wao wana mila zao.
Mila, mambo ya kijijini mila.
Ya. Kwa hiyo wanataka yule mwali wamweke ndani kwa niaba ya kumpa maelekezo mawili matatu.
Yeah.
Ya kwa hiyo lazima mimi siku ya 27 niondoke hapa nielekee kule. Ili siku ya 28 nikawasilishe posa, ili tena siku ya 29 ndipo atanipa majibu kwamba ndoa itakuwa ni
Yeah.
Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Nimefurahi sana bro. Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Unajua mimi na marafiki wengi. Brother Nasa mwenyewe unaelewa. Lakini nilifikiria ili jambo langu au malengo nimtafute rafiki yani ambaye atakuwa bora kwangu ili kumuelekeza dhamira au jambo langu, basi anaweza kunisaidia. Rafiki mzuri na mtu ambaye nilimwangalia kwa haraka haraka ni brother Nasa, na kweli nilichokuambia umekifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana brother Nasa.
Ondoa shaka, tuko pamoja.
Yeah. Kingine cha kuongezea, naomba kama ulishai kuwaelekeza kwamba ushamwelekeza kwamba mimi nina nyumba huko.
Ondoa shaka kuhusu hilo, lakini Duri nataka narudia tena kusisitiza. Ndoa kitu sio kitu cha mchezo. Nishajenga uaminifu kwa ile familia. Usije ukaniangusha Duri.
Hapana bro. Siwezi kukuangusha Nasa. Hiki kitu kipo moyoni na kihitaji na malengo, nahitaji nijenge familia. Siwezi nikakuangusha.
Sawa, mimi nilikuja kukupa hiyo taarifa.
Okay, sawa, hakuna shida.
Wacha mimi niendelee na majukumu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo hapo. Naamini huyu mwanamke ulinitafutia ni mzuri. Unajua uzuri sio sura, tabia mimi ndo nazihitaji.
Poa, ndio hivyo. Wewe ondoa tu wasiwasi kuhusu hilo.
Kwa mimi nashukuru sana brother.
Poa.
Nasema tena nashukuru. Nashukuru sana Nasa.
Vipi?
Nimefurahi.
Poa, lakini vipi la maendeleo ya ofisi?
Ofisi ni safi, iko fresh.
Yeah.
Sema nataka niongeze ongeze baadhi ya vitu nini, maisha mengine yaendelee.
Poa.
Yeah.
Mimi nilikuja tu kwa hiyo taarifa, wacha mimi nikaendelee majukumu mengine.
Asante. Hamna shida. Da, nimefurahi sana wanangu.
Yeah. Wazee wa ubaya ubwela.
Yeah.
Oh, oh, mama, mama.
Nimesikia shoga yako anatorokaga usiku mchana anaondoka. Je, hizo habari ni za kweli?
Kwa kweli mama, mimi sijui chochote. Sasa unajua tu mwali kutwa ndani. Uko nje haja kufanya nini?
Hizi habari mwenyewe nimeambiwa, ila sielewi kwamba ni kweli au uongo. Ndio maana nikakufuata wewe, sababu ni shughuli yake lake yule, lako wewe, lako wewe, lake yule, siri mnajuana siri zenu na nyinyi wote wasichana. Unaona? Wewe usifikiri kama mimi nitamwambia. Mimi siwezi nikamwambia mbona umeniambia kitu fulani. Eh? Mimi mtu mzima najua tunza siri ya mtu. Mimi sitomwambia, ila tu naomba tu ni baba mama kweli anaondoka. Mimi nijue cha kufanya. Najua hii ni aibu. Hmm? Hii ni aibu kubwa naipata. Maana kila nyumba nachukua hela yangu. Wananiambia. Mtu wa kwanza kaniambia kajua nini? Huyu ni mnafiki, ni muongo, mgombanishi, anagombanisha na mwanangu. Kweli nilimchamba. Ila kila nyumba naenda, taarifa ndio hiyo. Na sio mtu mmoja, sio wawili, sio watatu, wanne. Ina maana wote watakuwa Mbeya. Wote watakwambia swala moja wote kweli. Hmm?
Kwa kweli mama, hakuna chochote. Wanaona wivu hao. Mtoto wako yeye mwenyewe mwanao kumzaa atoke nje kwa kuwa anajua yeye anajua muoe mwali. Kufanya nini huko nje? Umwamini mwanao? Hata mimi uniamini.
Cha kushauri hapo kufanya uchunguzi mwenyewe. Kama muamini mwanao uniamini hadi mimi.
Mimi sio kama simwamini mwanangu, yeye nimemzaa mwenyewe namwamini na namjua tabia zake. Ila kusema yeye atoke kweli aondoke, afu na yeye nishamweka ndani, ndio swala mimi ambalo nalifikiria, naliwaza, nachanganua, sipati jibu. Nikajua majibu yote nitapata kwako wewe, sababu wewe ni shoga yake. Ila pia wewe unaniambia hujui. Hivi kweli mbona macho yako yanaonyesha kama una ukweli unaojua? Unanificha. Kwa hiyo kidogo utanifunua akili yangu mama, kweli mimi nijue nafanya nini, mimi sitokutaja.
Sikia mama, sina cha zaidi cha kuongea, zaidi ya kushauri wamsikiza mwanao au wanachonga chonga midomo tu maneno mkosaji. Hamtakii mema. Mimi yangu ndo hayo tu.
Yaani hapa sielewi nifanyeje. Ila sawa, haujui. Sawa. Wewe nenda kakamkuta mwenzio lakini sawa.
Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha. Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika moto, umeacha jivu, tuliopanga usije sahau. Najua nakupenda nawe unanipenda, moyo umeupa unyonge. Wangejali hisia, bali pesa na mila, wasingefanya nikose furaha. Ila msikize baba, nenda kaolewe mama, ila ujue sitokusahau. Kagenda,
Wewe subira.
Kagenda, Kagenda, kaolewe mababy.
Wewe kama muda huo hujamaliza kufanya. Uwanja wenyewe ni mdogo kabisa, unashindwa kumaliza uvivu huo. Hapo kazi nyingine ndani. Ndani kutume ujue.
Usijali mama, hizo kazi nafanya na kwa kunituma utanituma.
Kuna habari nimezisikia. Yaani habari hizo mtaa mzima nimesambaza. Kila kona habari zipo. Kwamba dada yako huwa ndani anatoka. Anatoroka yani. Yaani kitaka kudai madeni yangu. Huku nyuma dada yako anaondoka. Hivi hizi habari za ukweli au za uongo?
Hamna hata ukweli ndani yake. Mama naye, si unajua watu hawakosagi la kusema. Muda wote ukitoka dada yupo ndani na mimi ndo naikaa naye. Kwa nini atoke alafu nisije kuamua?
Lakini mwanangu, sikiza kwamba kitu kimoja. Sababu watu wananiambia wana akili zao timamu, alafu ni wakubwa wazima. Umeona? Alafu pia mwanangu, usinifiche, huyu ni dada yako. Ila mimi mwanangu, yaani nimekuweka katika tumbo langu miezi 9. Hivi kwa mimi kunidanganya? Au mimi kunificha mambo kama hayo kweli? Hiyo si ni aibu mtaani? Au mwanangu nataka nidhalilike? Yaani kila kupita mimi kama nimevuliwa nguo, si ndio hivyo?
Wewe mama, wewe unasikiza sana watu, kuliko kusikiza hata mwanao. Dada hajawahi kutoka, siku zote yupo ndani.
Mwanangu, sio kama nawaamini. Hizo ulipo. Sababu kila mtu anasema. Hata watoto wadogo wanajua. Yaani kila nyumba tukichukua deni langu. Habari story ndio hiyo. Kila nyumba hodi, story ndio hiyo. Ina maana watu wale wapumbavu hawana akili. Wamsingizie kama nani? Sikiza kwa makini. Iwapo nitajua ukweli. Kama nikijua ukweli.
Shida na matatizo na wangu fukara ndizo zilizofanya nikukose mama. Nitakupenda, nitakukumbuka, bali unaenda Kagenda, nitakupenda.
Unajua je, mnafiki sana kunimbea.
Naomba uniambie mambo, na mambo mengi yani.
Unajisaulisha au unajizima data?
Hapana, sikumbuki, nikumbushe.
Kumbukumbu una eh? Uliniambiaje jana?
Naomba unikumbushe tafadhali.
Kuhusu yaani mtu mbea kweli kitu akumbuki.
Naongea umbea, ukumbuka ukumbuki, si ndio hivyo? Oh, mwanao ukipita kudaiwa deni na yeye anapita hapo, mbona nyumbani nimemkuta?
Kwa hiyo ina maana uniamini dadangu mimi?
Mbona nyumbani nimemkuta kakaa? Wewe mdada, sikiliza kwambie. Umetumwa? Au wewe chawa?
Hapana.
Wewe mnafiki eh?
Hapana.
Sasa sikiliza kwambie, tuheshimiane. Masuala kunifuatilia katika familia yangu sipendi. Hivyo kunigombanisha mimi na mwanangu au na familia yangu?
Siwagombanishi, ila ni ukweli.
Ukweli wa nini? Una udugu na mimi?
Hapana, sina ndugu na wewe.
Una ujamaa? Unajishobokesha kwangu mimi?
Hapana.
Sikiza kwambie. Hao sio mimi, hii namba nyingine. Nitakuchafua siku hii moja. Masala kijinga jinga kipumbavu asiokuwa na akili katika familia yangu sipendi. Wewe msungo hujafundwa eh?
Mi msungo?
Eh, wewe msungo.
Kwa hiyo umeamua kunitukana?
Wewe unajua mwanamke kwa ndani maana yake unajua? Na wewe hajawahi kwa ndani mwali kama wale wengine. Yeye mwanangu ni mwali, anatokaje nje? Eh?
Kama uamini, ipo siku utakuja kuamini na utakuja kunishukuru baadaye, nakwambia.
Wewe unaniletea malaya eh? Wewe unaenda na mimi. Wewe umekaa na mimi nakuuliza. Mshenzi mkubwa, mwangalie kwanza. Umbea tu mkujaa. Afu nyinyi wachawi, wewe kijiji ndio nyinyi wachawi. Pumbavu wewe. Mwangalie kwanza miguu kama upanga. Nyo. Shetani wa mguu mmoja wewe. Umbea tu. Nyo. Jiangalie msichana. Ai namba usicheze tena siku nyingine kuiona. Pumbavu wewe. Madeni ya mulipi kazi ya umbea tu. Si umetumwa na wazazi wako wewe nyama wewe. Nguruwe wewe. Jiangalie msichana wewe. Nakutamani. Sawa.
Shida na matatizo na wangu fukara ndizo zilizofanya nikukose mama. Nitakupenda, nitakukumbuka bali unaenda Kagenda, nitakupenda, nita.
Naumwa?
Umerudi mama?
Sijarudi. Wewe una mimba? Una mimba nakuuliza?
Ndio mama.
Eh?
Mama Kagenda. Mama Kagenda. Kulikoni? Buli. Mbona unaendelea?
Mume wangu. Kagenda mume wangu.
Kagenda kafanya nini?
Mume wangu Kagenda kanidhalilisha hapa mtaani. Kagenda amenivua nguo mimi. Mimi sura yangu sijui nitaweka wapi.
Naona aibu hata kutembea. Na hizi nikienda nikitembea na nasema watu mimi. Au nanyoshwa vidole mimi.
Sikiza nikwambie mke wangu. Kulia kwako sio solution la kumaliza tatizo. Japokuwa wengi wanasema ukilia ndio unamaliza hasira, lakini haiko hivyo. Hasira kumaliza tatizo linatokana na vikao. Mimi na wewe mke wangu, kama mtoto kakosea, tumuite hapa tumseme ili swala liishe. Sasa unapokuwa unalia sasa mimi naanza kuchanganyikiwa kwamba najua kwamba mke wangu ana nini kikubwa. Wakati kumbe linawezekana kuongea na likaisha. Nataka uniambie alichokukwaza Kagenda ni nini?
Mume wangu Kagenda mjamzito.
Hey! Mama, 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 mama. Wewe. Wewe Mama Kagenda. Mama Kagenda, usitake kunipanda panda kichwani. Wewe usitake kuniigizia mimi. Kwa hiyo umeona mbinu ya kuniigizia mimi ulie, si ndio? Naongea na wewe. Nisikilize. Mbinu uliyoipanga wewe na mtoto wako, yani kwamba kumbe anatoka nje wewe unajua. Alafu wo, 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 wo. Nisikilize. Mwanangu yuko ndani, hiyo mimba kaipataje? Kama sio wewe unajua. Nani mwingine anajua? Nani mwingine anayekula dili humu ndani kama sio wewe? Unakula dili na mtoto wako, halafu unataka mimi kunitia ujinga? Yaani mimi unaniona kama vile katoto kadogo eh? Eh? Umezalilika, umezalilika wewe au mimi ndo mmenizalilisha hapa kijijini? Mke wangu usinitie ujinga bwana. Wewe na mtoto wako ndio mmekula dili, kwa sababu huyu sio mtu wa kutoka ndani. Ametoka saa ngapi ndani? Kama sio wewe unajua. Sasa mambo yameharibika, unajifanya unalia mama, mama, mke wangu, Mama Kagenda. Mama Kagenda. Tafadhali bwana. Nataka mtoto wangu awe mzima. Kwanza niambie Kagenda mwenyewe umeongea naye kitu gani mpaka wewe unakuwa mpumbavu kiasi hicho?
Nilipomuuliza maki nimemhoji sana. Ananiambia yeye mimba ya Lama.
Lama huyu fukara. Lama huyu kikaragosi. Lama huyu ngemalango. Lama mtembea uchi. Mimi nasema mtembea uchi hajui kuvaa. Hajui kuvaa. Sasa inawezaje yeye sasa anakuja kumpa mimba akiwa ndani kama sio wewe unajua? Mke wangu unajua kila kitu. Kila kitu unakijua. Nisikilize. Wewe na mtoto wako mmeamua mimi kunidhalilisha. Ina maana kwamba mimi sasa sio wewe kuweka sura yako wapi. Mimi ndo nitaweka wapi sura yangu. Sasa ili kuamini hilo mimi sura yangu nitaweka wapi? Kagenda. Huo changamka, changamka. Changamka bwana.
Anakuja anavaa mume wangu.
Sio anakuja anavaa. Anakuja anavaa bwana, anavaa vipi? Mambo ya kipumbavu. Yaani mimi nahangaika huko na tunasema nataka njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Wewe, wewe. Nataka uniambie. Hebu niambie. Niambie, niambie, niambie hiyo mimba kakupa nani? Niambie hiyo mimba kakupa nani? Kakupa nani hiyo mimba? Kakupa nani hiyo mimba?
Mume wangu msamehe mtoto, usimpige kiasi hicho basi.
Na wewe usitaki kunichanganya mimi. Bafu zako. Wewe na usi ndio dili moja.
Wewe nichenjie kibao
Ndio lazima nikuchenjie wewe, unajua kila kitu. Maana yake nini? Wewe sogea. Sogea hapa. Karibu. Sasa wewe nataka uniambie hiyo mimba ya nani? Nataka nijue mimba ya nani?
Baba Lama. Lama baba.
Lama ndo amekupa mimba. Kwa hiyo wewe ulikuwa hujui kama unataka kuolewa? Ulikuwa hujui kama unataka kuolewa? Au ndio mmekula dili wewe na mama yako?
Baba nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Nyanyuka, simama juu.
Baba. Baba.
Oh, oh, mama, mama.
Wewe utaniambia kwa sababu wewe si unafanya jeuri. Ah, huyu si ndo mpumbavu mwenzako? Si ndo mpumbavu mwenzako huyo? Wewe mtoto. Wewe kijana wewe. Umeniharibia mtoto wangu. Eh? Wewe ulikuwa hujui kama huyo mchumba wa mtu? Ulikuwa hujui kama huyo mtoto mimi nataka niozeshe? Naongea na wewe. Wewe Kagenda wewe. Wewe Kagenda. Kuanzia leo mimi sio baba yako.
Ah, mume wangu maneno mazito hayo.
Kelele bwana. Nisikize mimi ndo baba yake huyu nilikuwa, sio sasa hivi tena. Mimi sio baba yako. Kuanzia leo dogo kubwa utamaliza na huyu mpuzi mwezio. Umekuja kunizalilisha mimi katika kijiji hiki. Na ukirudi nyumbani wewe ukirudi nyumbani, hii serikali ya kijiji na wanakijiji wake watakuja kuniona mimi Tetele Tindwa nuksi. Iwe mwanzo na mwisho kuja pale nyumbani. Dogo kubwa mtamaliza. Bafu kubwa nyinyi.
Hapana. Mimi siko pamoja na wewe. Siku zote maneno yenye hekima hajawahi kutoka kwa mtu mwenye hasira. Yule bado ni mtoto wako tu. Hata ungemkataa bado ni mwanao. Kama amekosea, kaa naye chini muweze kuyamaliza. Nilipoleta barua ya posa haikuwa kifungo kwa mtoto wako ashinde kuwa na mwanaume ambaye anamhitaji. Naamini kabisa yule mwanaume ndio chaguo lake la moyo. Naomba mnisamehe sana. Naamini kabisa haya yote yametokea kwa ajili yangu. Naamini kabisa nisingeleta barua ya posa kwenu, haya yote yasingetokea. Bro, kitu kikubwa tunachowaomba, mtunze vizuri, muishi kwa amani na upendo katika ndoa yenu. Kwa elimu.
Ndio ulichokuwa unakitaka hicho. Si umeamua kunidhalilisha? Ndio ulichokuwa unakitaka hicho, si ndivyo? Eh. Umelizika sasa. Umelizika sasa eh? Nisikilizeni niwaambieni. Wewe kikaragosi wewe. Wewe king'ang'anizi wewe. Kuanzia leo hii nataka mfanye mpango muje muoane. Tofauti na hapo nitakuja kukufanya kitu kibaya. Hautakuja kunisahau katika maisha yako. Babu mkubwa wewe. Alafu na wewe.
Oh, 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 na na na. Oh, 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 mama, mama. Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha. Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika moto, umeacha jivu, tuliyopanga usije sahau. Najua nakupenda nawe unanipenda, moyo umeupa unyonge. Wangejali hisia, bali pesa na mila, wasingefanya nikose furaha. Ila msikize baba, nenda kaolewe mama, ila ujue sitokusahau. Kagenda, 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 kaolewe my baby. Kagenda, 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 I love you my baby boo. Ah.
Shida na matatizo na wangu fukara, ndizo zilizofanya nikukose mama. Nitakupenda, nitakukumbuka bali unaenda KAGENDA. Nitakupenda, nitakukumbuka milele bali unaenda baby, oh KAGENDA.